Kama sisi tutaweza kujenga mashinani, taifa itasimama, si ndio? Hatuwezi kujenga tu Nairobi, kujenga Eldoret, kujenga Kakamega town, kujenga Kitale town, mpaka tuje mashinani mali mwananchi yuko, na hapo ndio ndipo. Mimi nataka swali ya pili kuwauliza wamama, nyinyi mungependa tuendeshe ukabila? Mimi nataka kusikia sauti zenu, mnataka tuendeshe ukabila? Sisi tunasema ukabila iweze kushindwa na ishindwe siku zote, na tunasema kwa pamoja, shetani afanye namna gani? Yule anazungumza maneno ya vitina tangu asubuhi mpaka jioni, amewahi kukuja Sango? Mlimuona kweli? Sasa mkiona yeye kwa TV una switch off TV, kwa sababu sisi hatutaki viti. Hebu fanya namna hii, switch off TV. Mkiona yeye kwa TV mnafanyaje? Wamama ya Sango wanasema riswa. Yes. Jambo la pili.
Sisi watu wa Isiolo tunataka Wakenya wawe watu mo. Hatutaki Kenya ambaye inagawanywa kwa msingi ya kikabila. Tunataka Kenya watu waishi vile watu ya Uasin Gishu wanafanya nini? Unajua Kenya hii iko kaunti kadhaa ambaye ni cosmopolitan. Uasin Gishu ikiwa mo, Isiolo ikiwa mbi, Nakuru ikiwa ngapi? Tunataka watu waige mfano ya kaunti kama hiyo. Ukiangalia kaunti yangu ya Isiolo, MCA wa Isiolo Town anaitwa Waithaka. Anaitwa nini? Ni mtu wa kutoka wapi? Wa kutoka Mlima, si ndio? Hata sisi watu wa Isiolo tunasema sisi ni watu ya Mlima. Lakini tuko nyuma ya Daktari William Samoei Ruto. Tunaelewana jamani? Na hatukui nyuma ya Daktari William Samoei Ruto ati kwa sababu yeye ametoka Uasin Gishu. Tunakuwa nyuma yake kwa sababu ya ile kazi anafaa. Na nataka kuwaelezea kazi kadhaa ambayo daktari amefanya. Kazi ya kwanza, sisi watu ya Northern Kenya, mkoa wa Kaskazini na Upper Eastern, barabara ambayo Wakenya wanafanyia kejeli ndani ya mtandao, wakikejeli rais ati anajua majina ya nini ya barabara. Barabara kutoka Isiolo inafika hapo Kulamawe, inafika mahali inaitwa Boji, inafika Garbatula, inaenda Eldere, inaenda Tarbaj, inaenda Kutulo, inafika Mandera. Hiyo barabara vile tunaongea na nyinyi hapa sasa Uasin Gishu iko 40% inaendelea. 40 inamaanisha baada ya miaka 5 hiyo barabara itakuwa imefanya nini? Imeisha. Hiyo barabara sisi kama watu ya Northern Kenya tumeingoja kwa miaka 61, 61 years kutoka Kenya ipate nini? Uhuru. Hiyo barabara ilikuwa tu kwa books vile Mheshimiwa Alafi alikuwa anasema. Kila serikali inasema hiyo barabara itaje? Kutoka serikali ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, serikali ya hayati Mzee Moi, serikali ya hayati Mzee Kibaki, serikali ya UK Uhuru ambaye ameretire. Hiyo barabara ilikuwa inatengenezwa tu na haijatengenezwa. Lakini sasa tunaona barabara inafanya nini? Na mimi kama gavana wa Isiolo nataka kudhibitisha leo hiyo barabara iko kuendelea na iko na contractor 7 tofauti. Kwa mjumbe Kiambu nilimsikiza kama wiki 3 imepita. Na nikamsikiza mzuri sana, nikaona ako na shida kwa kichwa. Sehemu moja anasema yeye anafurahia sana, amefanya kazi sana, wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai wamepata pesa ya kuto. Kwa sehemu mdomo mwingine anasema Ruto hajafanya nini? Hiyo kazi mjumbe anaweza fanya kweli kuhakikisha bei ya kahawa imepanda juu? Mjumbe ako na uwezo wa kufanya hiyo kazi? Kuhakikisha bei ya majani imepanda juu, mjumbe anaweza fanya hiyo kazi? Kuhakikisha bei ya miwa imepanda juu, mjumbe anaweza fanya hiyo kazi? Hiyo kazi imefanyika kwa sababu President Ruto alikuwa ameweka deliberate policies kuhakikisha wakulima wanavuna jasho ya nini? Ya mazao yao. Si ni ukweli? Amefanya nini? Amehakikisha fertilizer imetoka kutoka shilingi 7,000 imerudi chini. Ni ukweli ama ni uongo? Amehakikisha wale makatels, wale ambaye Wanatembea hapa milioni katikati ya wakulima na wenye kununua. Amewafanya nini? Amewatoa katikati. Ndio ili wakulima waweze kupata nini? Faida ya mazao ambayo wamepanda. Ni kazi ama si kazi? Wewe mkono mmoja wanasema unafurahia wakulima wa Githunguri wamepata pesa, mkono mwingine unasema Ruto hajafanya kazi. Huyu mtu kama huyo tumwambie nini jameni? Hata kama upendi mtu, kama amefanya kazi sema amefaa. Tunakubaliana jameni? Bidhaa ya vitu muhimu kama bei ya ugali imefanya nini? Imeshuka ama haijashuka? Wakati wa Rais Kenyatta ilikuwa 200 na kitu. Mliona watu wakipiga kelele? Wakati wa Kenyatta walikuwa tunapiga kelele kwa sababu ugali ni 245. Imeshuka mpaka 120, si ndio? Na bado watu wanapiga kelele. Na sio watu wote, si ndio? Ni watu ambayo wanataka kuharibia watu nini? Majina. Mimi naona 2027 siasa ile tutakuwa nayo ni siasa ya wale wanataka kuunganisha Kenya ikuwe Kenya moja na wale wanataka kutenganisha Kenya kwa msingi ya nini? Ya regions na kikabila. Tunaelewana? Siasa ya 2027 itakuwa ni siasa ya mchana na usiku, siasa ya nuru na nini? Na giza, siasa ya maendeleo na siasa ya fiti.